Basi Wahindi wanasema kwamba agala profesa kodise pukalenge tuvo apki madad karne aa jayega, wakimaanisha kwamba ukimwita profesa kwa moyo basi atakuja hapo hapo kuweza kukusaidia. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea humu imekuwa ndivyo sivyo. Binti ambaye anaitwa Martha anauhitaji zaidi msaada wa profesa, lakini profesa amekataa kumsaidia. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni kitu gani ambacho unafikiri unacho cha kumshauri profesa? Kwa sababu profesa anadai kwamba mtu pekee wa kuweza kumsaidia Martha ni kaka yake mchungaji. Sasa mchungaji vipi kama hata kuwa around, na vipi kama muda utakimbia sana? Vipi kama mzee atachukua maamuzi magumu ya kuweza kumwangamiza binti ambaye anaitwa Martha kutokana na kukaidi amri yake? Na profesa hapo alipo hatamsaidia hata kidogo Martha kutokana na kwamba ameshamwambia kabisa Martha kupitia Panjuani aende akamwambie kaka yake kuhusiana na hali aliyoko nayo kwa sasa, yani kuhusiana na uchawi, yani amwambie kaka yake ukweli kwamba yeye ni mchawi. Hilo ndo litakuwa suluhisho la tatizo lake linalomkumba. La si ya hivyo, msaada kutoka kwa profesa, binti ambaye anaitwa Martha asahau kabisa. Sasa hiki ni kitu ambacho kinatakiwa kuangaliwa kwa umakini zaidi. I mean, binti Martha anatakiwa kukichukulia kwa uzito mkubwa, kwa sababu anaweza akafikiri kwamba profesa labda anatania, kuna siku atatoa msaada, kumbe ndivyo sivyo, kwa sababu tunamfahamu profesa akishajiwekea lake basi hakuna wa kulipinga. Yani kifupi ni kwamba akipanga kitu fulani lazima kitimie. Hapo binti asipochekecha akili yake atakuja kuuawa na huyu mzee, kwa sababu profesa hatamuingilia hata kidogo huyu mzee, akiamini kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Yani binti asipokuwa mwaminifu kwa kaka yake na kumweleza ukweli ya kwamba yeye ni mchawi, basi atakwenda kupotea hivi hivi, kwa sababu sio mwaminifu. Yani kiufupi ni kwamba ni mficha maradhi, lazima kifo kitamuumbua tu siku moja. Sasa hiki ndio kitu ambacho profesa anahitaji kuweza kuona kinatokea. Lakini pia moja kati ya matukio yaliyokuwa makubwa zaidi kwenye episodi hapa ni swala zima la binti ambaye anaitwa Zoya. Zoya ameanza kuonyesha dharau kwa huyu mzee. Mzee Shah kwa sasa anadharaulika vibaya mno na Zoya, yani hana neno lolote kwa Zoya. Sasa ndugu mwanafamilia, unafikiri huyu mzee ataendelea kuvumilia haya manyanyaso na dharau kutoka kwa Zoya mpaka lini? Kwa sababu hivi vitu ujue kabisa vina ukomo wake. Yani ipo siku huyu mzee atashindwa kuvumilia na aanze kutumia nguvu zake kuweza kumdhuru huyu binti, kwa sababu mzee ana wasiwasi, kwa nini binti anakuwa jasiri? Na hiki ni kitu ambacho kinamsaidia sana Zoya. Yani kifupi ni kwamba Zoya hana nguvu za kumzidi huyu mzee. Huyu mzee ana nguvu nyingi sana kumzidi Zoya, na hiki kitu Zoya pia anakifahamu, lakini kitu anachokifanya ni kuwa jasiri. Akiwa jasiri moja kwa moja lazima mzee atahofia, kwa sababu ndugu mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho tunatakiwa kujifunza hapa. Yani kifupi ni kwamba hata simba awe mkali kivipi, ukimnyoshia kifua, yani ukimkingia kifua hivi, lazima atakuwa na hofu. Huyu mtu kwa nini ananikingia kifua wakati mimi ni mnyama mkali ninayeweza kuogopwa kila sehemu? Ni kwa nini anikingie kifua? Basi wasiwasi utakuwepo hapo. Ndo kitu ambacho Zoya anakifanya. Zoya anafahamu kabisa kwamba hana nguvu za kuweza kumdhibiti huyu mzee, ila anachokifanya ni kutumia confidence, ujasiri kuweza kumtishia mzee. Yani mzee ni lazima ajiulize mara mbili mbili, kwa sababu ni mtu ambaye anaogopeka. Iweje atokee mtu aanze kumtishia tishia, yani aonyeshe kuwa na ujasiri wa kutomuogopa. Hiki ndo kitu ambacho Zoya anakitumia. Lakini siku huyu mzee akija kugundua kwamba dogo hana power ya kuweza kumdhibiti, basi siku hiyo itakuwa ni kiama kwa binti ambaye wanamuita Zoya. Lakini kama umejaribu kuiangalia tamthilia hii hapa, hususan katika episodi hii hapa ya 91, utakuwa umeona jinsi ambavyo binti anayeitwa Zoya alikuwa na mood tofauti kabisa na season ambazo ama series no episode ambazo zimepita huko nyuma. Ni kwamba mood kidogo ya Zoya katika episode zilizopita ilikuwa ni good mood, yani alikuwa na mood nzuri sana ya kuongea na kila mtu vizuri tu. Lakini katika episodi hapa utajaribu kuona kabisa kwamba binti ana mudi mbaya, yani kiufupi ni kwamba mudi yake haiko vizuri, yani haiko sawa. Hapo ukijichanganya unaweza ukaliwa kichwa. Sasa ni kwa nini binti ana mudi hapa? Kwa nini binti ana mudi tofauti kidogo na mudi aliyokuweko nayo katika episodi zote zilizopita? Nitakwenda kukujuza sababu ni nini hasa kinakwenda kutokea kwa binti ambaye anaitwa Zoya. Ni kwamba Zoya alishaona kabisa kwamba akimchekea Chekea huyu binti ambaye anaitwa Jazila hataweza kuifanya kazi yake kwa sababu plani yake ni kumtumia Jazila kuweza kumwangamiza mjomba wake, I mean Mzee Shah. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu, ndugu wapenzi watazamaji, kutokana na mabadiliko ya mudi za waigizaji wetu humu ndani, I mean Zoya pamoja na waigizaji wengine wengine. Lakini pia mtu ambaye mudi yake ilibadilika sana kwenye tamthilia hii hapa ama kwenye episode hii hapa hakuwa mwingine, alikuwa ni Profesa. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu mambo yamekuwa serious sana, yani kifupi ni kwamba mambo yamekuwa mazito vibaya mno. Lakini pia kuna genge hili hapa la wahuni. Kama umejaribu kulifuatilia vizuri utagundua kwamba ni genge la wahuni ambao hawajitambui, kwa sababu tunafahamu japokuwa wahuni huwa wana tabia ya kushare vitu, hawajawahi kushare mademu, yani hawajawahi kushare wake zao. Sasa hapa tumeiona hii tabia kwa vijana. Tuna mbuzi hapa na wenzake, ni kwamba wamekasirishwa na kitendo cha mwenzao kuweza kuoa, halafu hajataka wahuni waende wakafakamie mzigo. Sasa hiki ndio kitu ambacho kimewaumiza hawa wahuni hawa kina mbuzi wazee wa kunusa. Lakini pia kuna binti ambaye anaitwa Jazila. Unafikiri atakwenda kupona kwenye mitego ya hawa watu wawili? Kwa sababu mwamba amemtongoza binti ili aingie kwenye kiganja chake, at the end of the day wamtumie na rafiki yake mbuzi. Yani kiufupi ni kwamba wanataka wamnuse wote wawili, lakini hapa ninafikiri kwamba watakwenda kufeli, yani mpango wao utakwenda kufeli kwa sababu Zoya anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea kwa binti ambaye anaitwa Jazila. Anafahamu kabisa kwamba ametongozwa, haukuonyeshwa hapa, lakini ukijaribu kuangalia kwenye maelezo ya binti ambaye anaitwa Zoya pindi ambapo alikuwa akiulizwa na baba yake, no babu yake yule mzee mchawi mkuu wa wachawi yule Kigagula, alimuuliza vipi where is Jazila, yani aliuliza mahala ambapo Jazila atakuwepo. Basi binti akamwambia kwamba huenda amepata bwana. Hii inamaanisha kwamba kabisa binti ambaye anaitwa Zoya anafahamu kwamba hawa wahuni wamemtongoza binti na anajua kwamba wanatakiwa kumtendea kitu ambacho sio kibaya. Sasa hapa moja kwa moja lazima Zoya atafanya kitu kuweza kumsaidia Jazila.